God found me a woman, my woman, my priority. She fell in love with the wire. She means the whole world to me. Yeah. You love me better, better than I love myself. I just want you to know. You trust me better, better than I trust myself. I just wanna give you love. 'Cause when I close my eyes, I know you are right here with me by my side forever. Do you know how much I pray for you? Oh, I pray for so long for you, darling. Be mine forever. I promise to never lay you down, baby. This is my vow. I belong to you. You belong to me. I give you my heart. Ooh, yeah. This is my vow. When you see the red, I be your umbrella. I give you my heart. Yeah. This is my vow. Mapenzi yetu yatakuwa milele milele. We utaona, utaona, we utaona. Izana hawe ni mana. I love you like Christ left church. Nobody could take your place, yeah. You are my number one. And I'm gonna be faithful, make your day so wonderful. Honey, can I take your pain away, far away? You love me better, better than I love myself. I just want you to know. You trust me better, better than I trust myself. I just wanna give you love. 'Cause when I close my
Found a love for me. Well, darling, just dive right in and follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Well, darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, while listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it. Darling, you look perfect tonight. Well, I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I'll share her home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so in love, fighting against all odds. I know we'll be alright.
Nataka kumshukuru Mungu kwa kutuneemesha kufika siku hii ya leo. Tumeingoja kwa muda mrefu, Haijakuwa rahisi. Tangu tukutane, it's now over 20 years. We have been through ups and downs, but all in all, tunashukuru Mungu kwa yale ambayo ametenda. Our theme color of our wedding today is emerald green and beige. I love emerald green kwa sababu it's a royal color na it's something royal to me, to my husband, Peter. Hey, that's the love, my first love. Huyo ndio mtu wa kwanza nakutana naye kama mwanaume. So I love him so much and I know he loves me so much. He has taken care of me. At most, I just want to see the glory of God being manifested.
See what the Lord. Come and see. Nigeria will sing this song. Sing it with faith in your heart.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, siku hii ni siku ambayo wewe ulikuwa umepanga na umefanya. Kuna mambo mengi makubwa ya ajabu ambayo umeyafanya ambayo hatukuwa tumejua. Na asante leo hii Bwana, kwa sababu ni siku yako na ni sherehe ambayo ulikuwa umeipangia before the beginning and the inception of the earth and the heavens. We want to decree and declare, my Father, may you go ahead of us. I want to thank you for the parents, for the brothers and sisters who have spoken a blessing upon my sister. And because they have decreed all this, may it come to pass. From now henceforth, my father, my sister will walk under the open heavens. The children will be blessed. Every seed of their womb will be blessed. And my Father, you are opening doors that were closed. And we believe beyond reasonable doubt that God, the good work you began, you are faithful to bring it unto accomplishment. Father, in our insufficiency and in our state of incapacity, we want to pray that, Lord, as we live, my Father, may you take preeminence. Thank you for the traveling masses. Thank you for the officiation. Thank you for everything that is going to take place. To you we return glory and honor. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, we pray and we give thanks. Amen.
God found me a woman, my woman, my priority. She fell in love with the wire. She means the whole world to me. Yeah, yeah, yeah. You love me better, better than I love myself. I just want you to know. You trust me better, better than I trust myself. I just wanna give you love. 'Cause when I close my eyes, I know you are right here with me by my side forever. Do you know how much I pray for you? Oh, I pray for so long for you, darling. Be mine forever. I promise to never lay you down, baby. This is my vow. I belong to you. You belong to me. I give you my heart. Ooh, yeah. This is my vow. When you see the red, I be your umbrella. I give you my heart. Yeah. This is my vow. Mapenzi yetu yatakuwa milele milele. We utaona, utaona, we utaona. Isana hawe ni mana. I love you like Christ left church. Nobody could take your place, yeah.
You are my number one, and I'm gonna be faithful, make your day so wonderful. Honey, can I take your pain away, far away? You love me better, better than I love myself. I just want you to know you trust me better, better than I trust myself. I just wanna give you love. 'Cause when I close my
Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Oh no, no, no. Hey. Oh na na, eh, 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 oh. Oh na na, eh, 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 oh. You be my lover, eh, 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 say, say.
My lover, eh, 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 eh.
I say you never fail, eh, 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 no.
You never fail, eh, eh, eh,
Day by day by day by day, you're still the same. Oh, oh, oh.
You're still the same, eh, eh.
And your glory knows no end, no. Oh,
Forever and evermore.
You be my lover, eh, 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 eh.
My lover, eh, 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 eh.
I say you never fail, no.
You never fail, eh, eh, eh,
Day by day by day by day, you're still the same. Oh, oh, oh.
You're still the same, eh, eh.
And your glory knows no end, no.
Forever and evermore.
Hey, now your honor, Jesus, now your honor.
Now your own, oh, Jesus, now your own.
Take all the glory, now your honor, Jesus, now your honor.
Now your own, oh, Jesus, now your own.
Take all the glory, now your honor, Jesus, now your honor.
Now your own, oh, Jesus, now your own.
Take all the glory, now your honor, Jesus, now you get them all.
Now your own, oh, Jesus, now your own.
Nobody go share this glory with you. Now your own, oh, ay, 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 ay.
Ay, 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 now your own,
Nobody go share this glory with you, oh. Now your own, oh, ay, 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 ay.
Ay, ay, now your own,
In heaven and on earth, oh, you remain the same. Ay, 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 ay. In heaven and on earth, oh, you remain the same, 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 same. Ay, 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 ay. Oh, yeah.
Haya, tunamleta sasa bwana harusi na grupu yake. Bado niko na shake kidogo. Asante. Karibu sana baba. Ndio hiyo sasa group. Haya, haya. Hapo sasa. Tafadhali njoo, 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 njoo. Mambo iko sawa. Yeah. Haya. Hiyo ni grupu inaleta bwana harusi taratibu. Naona matron anawapeleka kwa ustedi. Tukishangilia jamani, unashangilia kidogo. Hawa jamaa wanakuja. Haya, ndio hiyo sasa, grupu inakuja polepole. Asante sana, asante.
Wao wanajua siku hii ni siku ya ushindi. Unafurahia pamoja nao, una smile pamoja nao. Ukisikia kwamba umeguswa, unapiga tu makofi, usikuwe na wasiwasi kabisa. Watu wa nguvu hao, watu wa nguvu kabisa. Aha, kabisa. Leo naona nyuso zenu, kila mtu anatabasamu, kila mtu anatabasamu. Wazee wa nguvu, wazee wa mamlaka, tunawaheshimu wote, karibuni sana. Kule nyuma mnamuona nani? Unamuona nani sasa? Unaona nani hao wawili? Simupige kelele kidogo mkiwashangilia. Ndio, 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 wapige kelele kabisa. Kabisa. Haleluya! Wacha wivu, wacha wivu, wacha wivu. Shangilia bibi na bwana harusi, mshangilie kabisa kabisa kabisa. Yeah! Asante kabisa kabisa. Haleluya. Aha. Chukua kabisa, chukua, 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 dance, dance, dance. Hii ni siku yako, unakanyaga na nguvu kabisa. Asante sana, asante sana. Asante sana, asante sana, tunashukuru sana.
Leo tunakuhifadhi siku hii.
See what the Lord has done. Can you see what the Lord has done? What we waited for has come to pass. See what the Lord has done.
On your wedding day, you're going to sing that.
Can you see what the Lord has done?
When you walk into that property,
Can you see what the Lord has?
when that healing happens,
What we've been praying for, He has brought to pass. See what the Lord has done. What we waited for has come to pass.
If I were you, I'll sing it to someone. I'll just sing it to someone. Say,
See what the Lord has done.
Can you see?
See what the Lord has done. What we've waited for has come to pass. Oh,
Can you say,
my eyes have seen, my ears have heard. I have seen what the Lord has done. The baby I've been waiting for, He has brought it to pass. Hey, see my eyes.
Thank God for each one of us.
Nataka nimshukuru Mungu kwa kila mmoja wetu.
At least you have spared time
Angalau umechukua muda
to come and witness Peter officially getting a wife.
ili uje ushuhudie Petero akipata mke katika njia ambayo ni ya halali.
Amen.
Amina.
So thank you so much.
Kwa hivyo asante sana.
I also want to thank God for my interpreter.
Nataka pia nimshukuru Mungu kwa ajili ya mkalimani wangu.
Sometimes it's very difficult
Wakati mwingine ni vigumu sana
to interpret servants of God.
kukalimani hata watumishi wa Mungu.
Why do I? It is a great thing
Ni jambo kuu sana
to do a wedding.
kufanya harusi.
I did my wedding
Mimi nilifanya harusi
some 38 years ago.
miaka 38 iliyopita,
The Lord has preserved me.
na Mungu amenihifadhi,
He has preserved that nice lady.
amemtunza hata yule mama mwema.
And listen to this.
Na sikiliza hivi,
I've never slapped her.
sijawahi kumzaba kofi, sijawahi kumchuna.
I've never beat her. She's still the same way I saw her
Yeye amebaki tu jinsi alivyokuwa
since she was a girl.
tangu alipokuwa msichana.
And somehow I've come with one of my sons
Na hata hivyo nimekuja na mmojawapo wa watoto wangu wavulana pamoja na mkewe.
with his wife. Just wave wherever you are.
Hebu punga tu mkono mahali upo.
That is, these men are very funny.
Hawa wanaume ni wanashangaza sana.
In order for a man to get a woman,
Kwa mwanamume kupata mke,
there are things that attract them.
kuna vitu ambavyo huwa vinawavutia,
Vutia. That makes them now to suggest.
ambavyo vinawafanya waweze kushawishi.
Some of the men like the women breasts.
Wengine wanapenda matiti ya wanawake,
Others like the thighs.
wengine wanapenda yale mapaja,
Others like the behind.
wengine wanapenda huku nyuma.
Amen.
Amen.
Some like tall girls.
Wengine wanapenda wasichana warefu,
Some like medium girls.
wengine wanataka wale kadri,
Some like brown people.
wengine wanapenda wale ambao ni weupe, wengine wanapenda weusi ti,
Others like black people. And we have some who are not black, brown, not black.
na wale ambao ni katikati, si weusi si weupe, lakini wako katikati.
But they're just in between. Amen.
Amina.
So thank God she chose a brown man.
Kwa hivyo tumshukuru Mungu kwa maana alichagua mwanaume mweupe.
Amen. Let's clap for her.
Amen. Hebu tuingie katika Biblia.
Want to read quickly in the Bible.
Nataka tusome katika Biblia
I feel you will be blessed.
na nahisi utabarikiwa.
I was praying for this wedding,
Nilikuwa naombea ndoa hii
and the Lord revealed to me
na Mungu akanifunulia
this is a forum
kwamba hii ni umati ambao ni mwafaka, ambao Mungu anaenda kutumia
God is going to use prophetically
katika njia ya kiunabii
to heal marriages.
kuponya ndoa.
I'm saying to heal marriages.
Kuponya ndoa.
To thank God that He gave you a helpmeet.
Lakini tunamshukuru Mungu kwamba amekupa msaidizi ambao ni mwafaka.
So let's go to the Bible, book of Genesis, chapter number 2
Kwa hivyo tukaingia katika Biblia, katika kitabu cha Mwanzo, mlango wa 2
and verse 18.
mstari wa 18. Biblia inasema, Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Rudia vizuri, naona wengine wanaongea tu.
Biblia inasema katika Mwanzo mlango wa 2 mstari wa 18, Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Then go to verse 24, 25, and verse 25, yes.
Katika mstari wa 24 Biblia inasema, kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. 25 Nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, wala hawakuona haya.
Sometimes I marvel
Wakati mwingine huwa ninashangaa
at some of the things the Bible says.
kwa vitu ambavyo Biblia huwa inasema.
The Bible ends up in chapter 2 and verse 25.
Biblia inamalizia katika mlango wa pili mstari wa 25
They were ashamed. They were not ashamed,
kwamba hawakuwa na aibu,
naked before each other.
walikuwa uchi mbele ya mmoja na mwingine.
I can be ashamed if I'm naked before you,
Naweza kuwa na aibu kama nitakuwa uchi mbele zenu,
but I cannot be ashamed when I'm naked before my wife.
lakini siwezi kuwa na aibu ninaposimama uchi mbele ya mume wangu.
They were naked, but they were not ashamed.
Walikuwa uchi, lakini hawakuwa na aibu.
When God says, it is not good,
Wakati Mungu anaposema kwamba sio vema,
it is not good.
si vema.
When God says it's not good
Wakati Mungu anasema si vema
for a man to be alone,
kwamba mwanaume aishi peke yake,
he knows it is not good
anajua kwamba sio vema kwa mwanaume kuwa peke yake.
for a man to be alone. If I visited
Ikiwa nitatembelea
where boys are staying
mahali vijana wanaishi au mahali wanaume wanaishi,
or where men are staying, I'll know from the sitting room
nitajua kuanzia mahali wanako kwa sebuleni kwamba hakuna msichana katika nyumba hii.
there is no girl in this house. I'll know from the sitting room.
Nitajua kule sebuleni.
When I go to the bedroom,
Nitapoingia katika chumba cha kulala, ni kubaya.
it's even worse. When I go to the kitchen, you find some socks are hanging on tables.
Ninapoingia jikoni, nitapata kwamba kuna socks zimesimamia juu ya meza.
Some are on sufuria.
Socks zingine ziko ndani ya sufuria.
Just because there's no woman in that house.
Kwa maana hamna mwanamke katika nyumba ile.
I don't know whether we have women in this house.
Sijui kama tuna wanawake katika nyumba hii.
When a woman comes in the life of a man,
Wakati mwanamke anapoingia katika maisha ya mwanaume, kuna kuwa na order.
there is order. Mpulira kweli.
Mnanisikia?
When a woman comes
Wakati mwanamke anapokuja
in the life of a man, there is order.
katika maisha ya mwanaume, kuna kuwa na mpangilio. Amen.
Even when I married,
Hata wakati nilipooa,
I used to mix things.
nilikuwa nachanganya vitu.
I would go on a mission.
Ningeenda katika huduma,
I just pick shirts here and there,
ningechukua shati hapa na pale,
hid them in a bag somewhere.
naweka nasindilia katika gunia mahali.
Ingine itajipanga nikienda huko.
Amen.
So I would do funny things.
Ningefanya vitu vya ajabu,
And I pray that nobody looks at my bag.
na ninaomba kwamba mtu asitazame nyuma yangu.
But when I found that lady,
Lakini nilipompata yule mwanamke,
things were now in order.
vitu vikawa katika mpangilio.
When a woman finds
Wakati mwanamke anapopata mazingira, mahali ambapo anaweza kutumia, atafanya na moyo wote.
an environment where she can serve, she'll do it heartily. She'll do it wholeheartedly.
Atafanya na moyo wote.
She'll do it her heart.
Atafanya na moyo wote.
Are we together?
Tuko pamoja.
When a woman
Wakati mwanamke
is happy,
amefurahi,
even pussy in the house will know Mama amefurahi.
hata paka atajua mama leo amefurahi.
But on the other hand,
Lakini katika upande ule mwingine,
if Mama is not happy,
ikiwa mama hatakuwa na furaha, hata uhitaji kuuliza,
you don't even need to ask. You see how there is a mess.
utaona jinsi ambavyo kuna msambaratiko wa vitu.
And you partake of this particular marriage
Kuwa sehemu katika hii harusi
of our brother and our sister.
kwa ndugu yetu na dada wetu.
God, who is the author of institution of marriage,
Mungu ambaye ni mwanzilishi ya maisha ya ndoa,
in order for a marriage to stand,
ili ndoa ikaweze kusimama, lazima iwe sawa na Mungu.
it must begin with God. He is the God who puts that marriage
Yeye ni Mungu ambaye alianzisha ile ndoa, anaiwezesha kusimama.
to stand. When God do exactly that, and that marriage will stand in the name of Jesus.
Fanya hivyo hivyo na hiyo ndoa itasimama katika jina la Yesu.
Want to spell out
Nataka nitangaze hivi
from a portion of scripture where we have read.
kutoka sehemu ya andiko ambalo tumesoma.
Number one,
Sehemu ya kwanza,
man is incomplete
kwamba mwanaume si kamili bila mwanamke.
without a woman. I'm saying man is incomplete
Mwanaume si kamili asipokuwa na mke, bila bibi.
without a wife. Even in places of work,
Hata katika mahali pa kazi,
when they hear this lady is not married,
wakijua kwamba huyu binti hajaolewa, wanaanza kukupuuza.
they underrate you. When they hear this man is not married,
Wakijua kwamba huyu mwanaume hajaoa, wanaanza kukuchukulia hivi hivi.
they take you for granted. But if they hear our boss has a husband,
Lakini wanapojua kwamba mkubwa wetu ana mume, watakuheshimu.
they will respect you. If they hear our boss has a wife,
Wakisikia kwamba mkubwa wetu ana mke, watakuheshimu wewe.
they will respect you. But if you are alone,
Lakini kama uko peke yako, hawatakuchukua kama wewe umemaanisha.
they will not take you serious. If you are alone, they will not take you serious.
Kama uko peke yako, hawatakuchukulia maanani.
So man is incomplete
Kwa hiyo mwanaume hajakamilika
without a woman.
bila mkewe.
So it is very vital, very important to take note of this,
Kwa hivyo ni ya muhimu sana na ni ya muhimu zaidi ukaweze kuzingatia haya
that a man is incomplete
kwamba mwanaume sio mkamilifu kama hana mke.
without a man, a woman without a man. Amen.
Amina.
Number two,
Ya pili,
women are designed
wanawake wameumbwa
to complement
waweze kusawazisha
and not to duplicate
na sio kufanana
men.
kama mwanaume.
Wives are meant,
Wanawake wanafaa,
they are designed
wameumbwa
to complement and not to duplicate men.
kusawazisha, lakini sio kufanana kama waume.
Listen to this.
Hebu sikiliza haya.
When one gets married,
Wakati mtu anapoolewa,
it is like you marry the opposite of one another.
ni kama unaolewa na mtu ambaye ni kinyume na wewe.
What you are good at,
Kile ambacho unajua,
your colleague is not good at that.
yule mwenzako yeye hajui hayo.
If you are a wife who is good at giving,
Kama wewe ni mke ambaye ni mzuri kwa kutoa, na mume wako naye
your husband becomes so stingy,
anaweza kuwa mchoyo wa ajabu, mchoyo.
very stingy. So a stingy man
Kwa hivyo mwanaume mchoyo anaoa mke ambaye ni mtoaji, mpeanaji sana, ambaye anapeana, anatoa kwa urahisi.
marries a wife who is so generous, who gives easily. In fact, as pastors, we love these women.
Na hata kama wachungaji sisi tunapenda hawa wanawake,
They support the work of God
huwa wanasimama pamoja na kazi ya Mungu pasipo kuchoka.
without wavering. They are givers.
Hao wanatoa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Some man who is dirty
Na mwanaume fulani ambaye ni mchafu
marries a very clean woman.
huwa anaoa mwanamke safi kabisa.
Then I ask myself, where was this man, where was this wife looking at?
Alafu huwa anajiuliza, yaani huyu mwanamke alikuwa anaangalia nini?
Kumbe, when the dirty marry the clean,
Kumbe ule mchafu anapoolewa na safi,
that clean lady somehow will make that man to look nice.
yule mwanamke safi atamfanyia kazi hadi afanane vema.
Are we together?
Tuko pamoja.
He will clean that man.
Atamsafisha yule mwanamume.
Even there are men who marry the dirty wife.
Hata kuna wanaume pia wanaoa kinyume, wachafu kabisa.
There are men who are spotless clean.
Kuna wanaume ambao wanapenda usafi kabisa.
There's another man I used to visit somewhere in Eldoret.
Kuna mwanaume nilikuwa natembelea kule Eldoret.
When you even go to the toilet,
Wakati unapoenda kule msalani, wakati unapoondoka,
after you have left, he comes and checks at the toilet.
anakuja kuchunguza kile ule msalani.
That man was spotless clean.
Huyo mwanaume alikuwa safi kabisa.
But the wife was a mess.
Lakini mwanamke,
So God unites
kwa hivyo Mungu anaunganisha watu ambao ni tofauti.
people who are different. What you are strong at,
Kile ambacho una nguvu kufanya, yule mwenzako hawezi akakifanya.
your colleague is not strong at that. Where you are weak, your colleague is stronger.
Wakati wewe ni mdhaifu, mwenzako ana nguvu zaidi.
Thirdly,
Ya tatu
which I'll dwell on mostly,
ambayo nitazingatia kwa utendeti, kwamba
is that God has uniquely created a woman.
mwanamke ameumbwa katika njia ya kiupekee.
How many are listening?
Wangapi wanasikiliza?
Amen.
Amen.
God has uniquely created these people.
Kwamba Mungu amewaumba hawa wanawake katika njia ya kipekee.
When you please a woman,
Wakati unapofurahisha mwanamke,
she wants to show you she's grateful.
anataka kukuonyesha kwamba ameshukuru sana.
When you please a woman,
Wakati unapofurahisha mwanamke,
she'll go out of her way
yeye atafanya zaidi
to make sure you are comfortable.
kuhakikisha kwamba wewe umetulia, unasikia vizuri.
I used to take my wife
Nilikuwa namchukua mke wangu,
and we would tour Uganda
tulienda kutembea kule Uganda pamoja na watoto zaidi.
together with the children. When we come back, even the house changes.
Wakati tunaporudi, hata nyumba inabadilika, hata hali, mapambo yanabadilika, vitu katika nyumba vinabadilika.
The style changes. Things in the house changes. A woman, God has given them
Mwanamke Mungu amewapatia.
the power to read between the lines.
Mwanamke anaweza akapambanua, anaweza kujua, kutabiri mwanamke, mwanaume.
These women are very unique.
Hawa wanawake ni wa ajabu sana.
And you will know that you have had another woman.
Anajua, lakini kwamba wewe umekuwa na mwanamke mwingine, atajua kwamba umekutana na mwanamke mwingine.
She will know you have messed with another woman. They read between the lines.
Wanajua kukutabiri wewe.
If you have messed up with a maid in the house,
Kama umefanya kinyume na huyo mjakazi wa nyumba, akiingia tu hivi kwa nyumba,
immediately she enters. She knows mzee amemess na msichana.
anajua kwamba huyu mzee hajafanya vizuri na mjakazi.
How they know men, God has given them
Wanawake, Mungu amewapatia
the power to multitask.
nguvu za kuweza kufanya kazi nyingi mara moja.
Hallelujah.
Haleluya.
Huyo mama tu ndio anasikiza, lakini
Amebarikiwa mbaya huyo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
This they are unique.
Ni wa pekee.
They multitask.
Wanafanya kazi nyingi mara moja.
You could be talking to her.
Unaweza kuwa unaongea na yeye, mtoto anauliza kitu
Toto is asking something, and another girl is asking for something.
na mtoto mwingine hapa anauliza pia kitu kingine,
She's also watching TV with you.
na pia anatazama runinga na wewe.
If you ask her, what was television saying?
Ukimuuliza kwamba katika runinga kulikuwa na nini, atakwambia.
She will tell you. What was the girl saying?
Mtoto wako alikuwa anasema nini, atakwambia.
She'll tell you. What this other person saying?
Huyu mwingine alikuwa anasema nini, atakwambia.
She'll tell you. What was I asking you?
Na je, nilikuwa nakuuliza nini, atakwambia.
She'll tell you. But not men, including me.
Lakini wanaume hapana. Hata yeye.
We don't multitask like women.
Sisi hatufanyi kazi nyingi mara moja.
Women, may God grant you the grace to multitask.
Wanawake, Mungu awapatie ile neema ya kufanya kazi nyingi mara moja.
The grace to multitask.
Amen. Ile neema kufanya kazi nyingi mara moja.
Women,
Wanawake,
may God help us.
Mungu atusaidie.
Somebody said,
Mtu alisema
if you treat your wife like a queen,
kwamba ukimchukua mkeo kama malkia,
she will in exchange treat you like a king.
yeye atabadilisha pia akuchukue kama mfalme wake.
Huyu tu ndio amesikia.
Haleluya.
Lakini wengine, talk good about your wife.
Hebu ongea mema kuhusu mkeo.
Encourage her.
Hebu mtie moyo.
Let her feel comfortable.
Wacha ahisi kwamba amefarijika.
Let her feel secure.
Wacha ahisi kwamba amelindwa.
When you walk in town and you are with her and a beautiful lady passes by,
Wakati unapotembea kule mjini na uko pamoja naye na binti mzuri anapita mbele yenu,
usikwamilie tu huko unaangalia hivi, hapana. And you are with her.
utapigwa.
Cannot be like this fellow I'm seeing.
Huwezi kuwa kama yule ambaye naona unaenda huyo.
Just cheat her like that.
Hebu mdanganye tu hivyo.
Bwana asifiwe.
Amen.
And women are very interesting.
Na wanawake pia wanashangaza.
It's very easy to cheat a woman.
Ni rahisi sana kumdanganya mwanamke.
Some women can be rebellious
Watoto wanaweza kuasi
just as a result of mama.
kwa ajili tu ya mama.
If mama talks back,
Kama mama ataongea vibaya kuhusu baba yake, watoto pia watachukulia hapo na watajua kwamba baba ni mbaya.
children will pick up that and they will know Baba is bad. Bwana asifiwe.
Amen.
If you take your children to school,
Kama utapeleka watoto wako shuleni,
even if it is you, mama, who has done the shopping,
hata kama ni wewe mama ambaye umefanya ile shopping,
pretend to your child,
jifanye kwa mtoto wako.
tulinunua na baba hizi vitu.
Tulienda na yeye town, yeye ndiye alinunua kwanza.
Bwana asifiwe.
Amen.
You are building your husband.
Unamjenga mmeo.
Children will respect Baba.
Watoto wataheshimu baba.
Even if you didn't buy, they will respect Baba.
Hata kama hukununua, watamheshimu baba.
They will respect Baba as a result of what Mama
Watamheshimu baba. Kutoka katika matokeo ya mama,
has told these children.
kile ambacho mama ameambia hawa watoto.
So the way you treat children
Kwa hivyo unapo onyesha watoto ni muhimu sana.
is very, very important. Men might throw stones at me.
Wanaume pengine watanilenga mawe.
I also want to come to your part.
Pia nataka kuongea kuhusu nyinyi wanaume.
Women, are you in the house?
Je, wanawake mpo?
Men, are you in the house?
Wanaume?
These men, treat them as your firstborn son.
Hawa wanaume hebu wachukue kama watoto wenu wa kwanza.
Mtoto wako wa kwanza, kijana wako wa kwanza.
Mtoto wa kwanza.
Treat them like that
Hebu wachukue hivyo na hautakuwa na shida yoyote.
and you'll have no problem. These men like to be honored.
Hawa wanaume wanataka kuheshimiwa, lakini usije ukapuuza.
Don't assume. Make sure you welcome him.
Hakikisha kwamba unamkaribisha.
Our neighbors in Uganda, it's very easy.
Wale ni rahisi sana.
Just prepare nice meal.
Hebu andaa tu chakula tamu.
And by the way, women know what you love.
Hata hivyo wanawake wanajua kile unapenda.
Kama wewe unapenda ingokho kama kule Tiriki, they will now make nice ingokho
Watatengeneza kuku sawa sawa
and serve you very well
na wanakupakulia vizuri,
until you eat to your satisfaction.
ule hadi ushibe.
Lakini bad behaviors with men,
Lakini tabia mbaya na wanaume,
khali bamulunjire khakokho khalayi
hata unamtengenezea kuku nzuri tamu, wanakula tu wakia
kulitsaza kukhola shukubola khutsa sande tawe.
hasemi asante.
Hallelujah.
Haleluya.
Shukubola khutsa sande tawe.
Hasemi asante.
Khube ni tabia yukhubola asante.
Tuwe na tabia ya kushukuru.
Khwitsi mushiserero tawe,
Hatujakuja katika ndoa,
khwitsi mu training.
tumekuja katika kufundishwa.
Bwana asifiwe.
Amen.
I feel we have been blessed.
Nasikia, nahisi kwamba tumebarikiwa.
Can I talk more than that?
Je, niongeze zaidi?
Hapana.
Amen.
I want to pray for people as I finish.
Nataka niombee watu ninapomalizia.
Want to pray for marriage.
Nataka kuombea ndoa.
Want to pray for our husbands.
Nataka kuombea wanaume.
Want to pray for our wives.
Nataka kuombea wanawake hapa,
That God will establish our wives.
kwamba Mungu Aweze kuimarisha wake zetu, awaimarishe waume zetu, aweze kurejesha ndoa kama jinsi ambavyo Mungu alitaka.
establish our husbands, restore marriage as God intended. Father, in the name of Jesus, we thank you because you are God.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwamba wewe ni Mungu.
You created man in your own image and likeness.
Uliumba mwanaume katika mfano wako na katika hali ya mfano wako.
It is your will, O God, that we live as you intended it.
Ni mapenzi yako ewe Mungu kwamba tukaishi jinsi ulivyotaka.
May you restore our marriages, restore our husbands, restore our wives, restore our children,
Hebu ukaweze kurejesha ndoa zetu, rejesha waume zetu, rejesha wake zetu, rejesha watoto wetu,
that we may love our marriages and love our families.
ili tukapende ndoa zetu, hata tukapende familia zetu.
We thank you and we bless you.
Tunakushukuru na tunakubariki katika jina la Yesu tunaomba tukiamini, na kila mtu aseme amen.
In Jesus' name, I do believe and pray. And everybody say, parents on this side
Wazazi upande huu,
who are handing over
wale ambao wanaacha kijana wao,
the man to me, where are they?
wazazi wako wapi?
Let's clap for Baba and Mama.
Hebu tuwasherehekee baba na mama. Ni waombe
I want them to hand over.
waweze kupeana.
We pray, then I'll allow them to go and sit down.
Tuombe, alafu nitawaruhusu waende waketi.
Yeah, hand over.
Enda.
Leteni msichana. Amen. Baba wetu, katika jina la Yesu tunakubariki, tunakutukuza, maana wewe ni Mungu. Umetuletea hao wazazi, wamepeana watoto wao wafanye harusi hii, tunasema ni asante. Unaporudi kuketi, wabariki katika jina la Yesu Kristo. Amen. Shika mkono. Basi wazazi mnaweza kukaa, maneno mengine tutaongelea mahali kwengine. Just quickly read and go ahead into giving the vows. Amen. These vows you are about to take
Hiki kiapo ambacho mko karibu kuchukua
are binding
inafunga
and should be said carefully
na inatakikana isemwe katika uangalifu
before God and in the witness of the congregation.
mbele ya Mungu na katika ushahidi wa wale ambao wamekuangalia.
You are now entering
Sasa unaingia katika kujitoa kwa mmoja na mwingine, ambayo iko katika kuingia,
a commitment that has an entry but has no gear of coming back.
ambayo haina kurudi nyuma tena.
No reverse gear.
Hakuna kurudi nyuma.
Should be said clearly,
Inahitaji isemwe waziwazi
loudly,
kwa sauti
before the congregation.
mbele ya umati.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana atukuzwe. Umeacha mkono already? Amen. Have you accepted Jesus? Hii sasa wacha kuongea. Have you accepted Jesus Christ to be Lord and Savior over your life?
Yes, I have.
You accept to be lawfully wedded to Beth?
Yes, I do.
So you say clearly, I,
I,
sema majina yako,
Peter Makari Wanjala,
with a clear conscience
with a clear conscience
and a sound mind,
and a sound mind,
do hereby
do hereby
vow to take nani huyo,
vow to take Bethlehem Barasa Nanjala,
whose right hand I'm holding,
whose right hand I'm holding,
to be my legally, lawfully wedded wife,
to be legally,
lawfully,
lawfully be my wife,
from now till death do us part.
from now till death do us part.
May God help me.
May God help me.
I therefore promise,
I therefore promise,
by the grace of God
by the grace of God
and by the help of the Holy Spirit,
and by the help of the Holy Spirit, to love you, to cherish you, to stand by you,
to love you, to cherish you, to stand by you, to take care of you in all seasons, to support you in any form, to pray for and with you,
to take care of you in all seasons, to support you in any form, to pray for and with you,
to be a blessing to you,
to be a blessing to you, to defend you in any way,
to defend you in any way, to be a source of comfort
to be a source of comfort and encouragement.
and encouragement. May God help me.
May God help me.
Tuseme amen. Just as I shall give an account
Just as I shall give an account
on the day of judgment,
on the day of judgment, I, Peter Makari Wanjala,
I do accept to take you
do accept to take you in my life,
in my life, both with all that God has
both with all what God has
and what will bless me with,
and what will bless me with,
to be lovely,
to be lovely, legally, lawfully wedded wife.
legally, lawfully wedded wife. You are the dream
You are the dream of my life.
of my life. And as the Bible says, whosoever finds a wife
As the Bible says, whosoever finds a wife finds a good thing.
finds a good thing. I therefore found you
I therefore found you
as a good thing.
as a good thing.
May God help me.
May God help me.
Amen. Have you accepted Jesus Christ to be Lord and Savior over your life?
Yes, I have.
Do you accept to be lawfully, legally wedded to your husband?
Yes, I do.
Say now, I,
I, Bethlehem Nanjala Barasa,
with a clear conscience
with a clear conscience
and a sound mind,
and a sound mind,
do hereby
do hereby
vow to take
vow to take Peter Makari Wanjala,
whose right hand I'm holding,
whose right hand I'm holding,
to be my legally, lawfully wedded husband,
to be my legally wedded lawfully husband,
from now till death Do us part.
from now Till death do us part.
I therefore promise,
I therefore do promise,
by the grace of God,
by the grace of God
by the help of the Holy Spirit,
and by the help of the Holy Spirit, to love you, to cherish you, to stand by you, to take care of you in all seasons, to support you in any form,
to love you, to cherish you, to stand by you, to take care of you in all seasons, to support you in any form, to pray for and with you,
to pray for and with you,
to be a blessing to you,
to be a blessing to you, to defend you in any way,
to defend you in any way, to be a source of comfort
to be a source of comfort and encouragement.
and encouragement. May God help me.
May God help me.
Just as I shall give an account
Just as I shall give an account on the day of judgment, I, Bethlehem Nanjala Barasa,
on the day of judgment, I do accept to take you in my life,
do accept to take you in my life,
both with all
both with all that God has
that God has and will bless me with,
and will bless me with,
to be lovely, wedded wife
to be lovely, wedded husband.
for your husband. Kumbe umeamka, eh? You are the dream of my life.
You are the dream of my life.
As the Bible says,
As the Bible says,
two are better than one.
two are better than one.
May I add value
May I add value to your life.
to your life.
And tonight when we kissed, you still took my breath away. It goes without saying, but I'll say it anyway. The vows go unbroken, and you still know I do. Love, keep, and honor, always true to you.
Our Father and our God, tunakubariki, tunakutukuza, tunakuheshimu, maana wewe ni Mungu wetu. Baba, hivi vyombo wanapoweka kwa vidole, hebu ibaki ukumbusho katika maisha yao kwa ajili ya siku ya leo. Twaviweka wakfu kwa ajili ya wao wenyewe peke yao. Kwa Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Utachukua yako. Ngoja ngoja. Okay, chukua. Sasa sitakwambia, sijui mlikutania wapi, kwa kichaka, kwa mandizi ama wapi, ukasuggest mpaka maneno yenye alisema yakafanya Beth akasema ndio huyu. Nataka we mwenyewe sasa useme kwa maneno ya kinywa chako, usiweke tu pap, hapana, weka polepole, ukizungumza maneno matamu matamu yenye hujawahi kuambia mwanamke mwingine hapa duniani. Aha. Go ahead.
Kwa urembo wako. Kwanza leo umependeza.
Umenimaliza roho na ninashukuru Mungu kutoka kwa ubavu wangu ametoa kitu kilicho safi, kitu kinachopendeza, na ninakuahidi nitakupenda katika miaka ambazo tumebaki nazo, nitakutunza, nitakumaintain jinsi ulivyo. Watu wako watakuwa watu wangu na watu wangu watakuwa watu wako. I love you, my love.
Congratulations. I have a message for you.
Umesikia yayo mambo. Leta kidole pale.
First of all, I thank God for finding you.
Aha.
Being a young girl, we found each other. You are the first love of my life. I met you when I was still in Form 2, and you have taken good care of me.
Aha.
I don't think if I can ever see any other man apart from you.
Aha. Amen.
I thank God day and night for you.
Yes.
You are a loving husband, a loving father, a loving friend. And for that, I love you so much. And I promise to love you and to honor you as my Lord.
Yes.
I will forever respect you. Wherever you shall go, we shall go together. May God grant us love, peace, and unity in the rest remaining days of our lives. I love you so much.
Hug her bit. Amen. Father, we give you praise. Father, we give you praise.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ndio mchungaji mwema, inachukua watoto inawaweka mikononi mwako. Baba, ulijua siku ya leo, wewe mwenyewe tukuza Baba, nyosha mkono na ukawafunike, kwa sababu naweza Baba, kwa sababu naweza, mchungaji mwema, nyosha mkono ukamubariki, nyosha mkono ufungue njia yenye hakuna njia. Wewe ni mchungaji mwema, kumeangalia kumekuona, tenda miujiza Baba, inajua unatenda, endelea na kutenda kwa miujiza. Wewe ni Jehova Jireh, uangalie siku ya leo na ubariki siku ya leo na ulinde siku ya leo, kwa sababu wewe ni mchungaji. Bariki watoto yetu, ubariki ukawaongoze na ukafungue njia yenye hakuna njia, kwa sababu unaweza. Ubariki, ubariki katika jina safi la Yesu Kristo, inaomba na kuamini.
Saidia yeye kusimama.
Congratulations, you're in the glory of God. Congratulations, He has done it for you. And you will come back with a new song to sing. God is good. Yes, you will come again with a new song of praise. God is good. Oh, congratulations. Congratulations. Oh, congratulations. See what the Lord has done for you. Congratulations. God is good. Them say that I can never be all that I see. I've In that. God is greater than that. Who can battle with the Lord? No, no, nobody. Nobody. Who can change his mind about me? Through many years, in many ways, I have seen his faithfulness ever and ever. I will hear. Congratulations, I have seen the glory of God. Congratulations, he has done it for me. And I have come back with a new song to sing. My God is good. Oh, yeah. Yes, I will come again with a new song of praise. My God is good. Oh, congratulations. Congratulations. See what the Lord has done for me. Congratulations.
Unarudishia watu miaka yao iliyoliwa na nzige. Rudishia aibu miaka yote aliyopoteza, miaka yake, watoto wake wote, Bwana ulirudisha tena maradufu, Bwana ulirudisha. Nami najua nitarudishiwa miaka yangu, nitarudishiwa.
Your life is going to take a complete different mark. Bible says one will chase 1,000 and two will chase 10,000. Your life from today will be double what it has been. Besides, there is a special favor you will obtain from the Lord, who says, whosoever finds a wife finds.
Maridadi, eh, maridadi. Maridadi, eh, maridadi.
Hey, hey. Pesa makaratasi tumie kuzoe.
Maridadi, eh, maridadi. Maridadi, eh, maridadi. Bagana baluya. Bosiko, Ibiga, Maragoli, Banyore, Waitirichi, Kakamega, Bosiko, Bisuka, Bitakho bosi, Ishinyalu, Ikambi wakheka. Maridadi, eh, maridadi. Maridadi, eh, maridadi. Mumias, Ibukura, Butere, Lumakanda, Trans Nzoia, Waimamako, Baluya, Waibakana, Busia bosi, Bungoma, Kanduyi, Watachoni, Ewo! Maridadi, eh, maridadi. Maridadi, eh, maridadi. Injete, Ai Khatenje, Abai, Enzimirika, Cecilia, Ai Nafula, Wakana Shombo, Windumbu, Wakana Shindu Butswa, Wahiko, Ai Muluya, Wakana Beru. Maridadi, eh, maridadi. Maridadi, eh, maridadi.
Baranga leo kunyala bakhwira. Ndio kwanza reverse abakholola. Reverse. Wao shida majenzi. Wanachukua hatua moja mbele, tano nyuma. Abakholola saa ngapi? Jaribu. Chukua tano mbele, moja nyuma. Yaani harusi imekuwa yenu. Kwani harusi imekuwa yenu bwana? Haya. Haya, anza kuanza bwana. Songeni sasa, kujeni, kujeni. Kujeni huku bwana. Kujeni. Nimeambiwa chapati inaisha. Na jinsia tukosa chapati ni vita. Hatutaki vita, kujeni, kujeni. Haya, ndio hiyo. Walisababu wanapeleka vipande. Ationa vile Mungu amenibariki.
La pili, kati yenu wawili nani ulala mapema? Nani wa kwanza kulala? Ehe. Umeona wa kulala mapema? Security imeenda. Kati yenu wawili niulize hivi, nani ana upendo kushinda mwingine? Nani ana upendo? Nani ana upendo kushinda mwingine? Sawa. Kati yenu nyinyi wawili, kati yenu nyinyi wawili, nani ndiye muamuzi wa kila jambo kwenye nyumba? Inua kiatu kimoja tafadhali. Nani ndio muamuzi? Nani ndio muamuzi? Inamaanisha tuite pastor awafanyie maombi. Mkiwa wote ndio mnaamua, mtu amwezi elewa. Lazima mmoja aseme sikia mama, sikia darling, sikia baby, sikia maitoma. Tumeona kabisa. Asante sana. Jambo la mwisho. Kati ya nyinyi wawili, wakati mmoja aliona mwingine, ni nani alisema nataka uwe mke wangu wa kwanza? Yaani uliona hapa kuna kumaliza wakati, nikichelewa John atapita na yeye. Ukakuwa mwakili Peter. Thank you very much. Kwa hivyo wote tupige tu makofi kwa haraka kwa hiyo. Thank you very much. Thank you very much. Uende utafute uji uniletee urudi ukae. Sawa sawa. Kile ambacho nitakwambia mimi nakitaka ende ukilete. Is that okay? Kile wasichana wamesikia? Chupa maji. Toka bwana, kila mtu leta chupa ya maji, chupa ya maji, chupa ya maji. Leta chupa ya maji, unakaa, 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 unakaa. Unarudi unakaa, unarudi unakaa, chupa ya maji. Chupa ya maji. Chupa ya maji. Chupa ya maji. Thank you. Sasa unaona nyote mmekaa. Sawa sawa. Kwa hivyo next time ukienda 2 seats zitaondolewa. Are we ready? Kwanza labda umechukua maji yenyewe, rudisha. 50 bob, 50 bob. Toka kila mtu 50 bob. 50 bob. Unaleta hakikisha umekaa na 50 bob. Umekaa na 50 bob. Unakaa na unakuja unakaa na 50 bob. 50 bob, 50 bob. Kaa hapo. Kuja na 50 bob. Kuja na 50 bob. Kaa chini na 50 bob. Kila mtu kuja na 50 bob. Tunangoja, lazima mrudi nyinyi wote. Tunangoja 50 bob. 50 bob, 50 bob, 50 bob, 50 bob, 50 bob, 50 bob, 50 bob. 50 bob, 50 bob, 50 bob. 50 bob, kuja, kuja, kuja bwana, kuja na 50 bob. You must come here. Kuja, rudi, rudi. Chama wallet, kibeti chama wallet, kibeti chama wallet. Kibeti chama wallet, kibeti chama wallet. Toa, toa, kako hiyo, kako hiyo. Kibeti chama, kako hiyo. Kibeti chama wallet, kibeti chama wallet. Kibeti chama wallet, kibeti chama wallet. Kibeti chama wallet, kibeti chama wallet. Kibeti chama wallet. Kibeti chama wallet. Show me. Haya, kwa kibeti juu. Mtoto, mtoto. Mtoto, mtoto. Haya. Asante. Asante, rudisha watoto. Haya, ngoja, ngoja, ngoja wapige picha mkono watoto wenyewe. Wakitangaza leo watoto wamepotea, shauri yenu, mimi simo. Mimi simo, mimi niko tu kazi, nimeandikwa.
Nekhusangala khukali nikhwo muli nenakho. Khesaba asi we kumwoyo kwange akhaba bali nemili ne kumwoyo kwasikame andi mukobole musikala bulala muryo muchekha mulila alala umundu anulekho wasye nisye akhalumakho balebe babechile mwateka wele abawe chikhabi. Khupilekho mukhono khubela nakhakile lukali lukisu.
Chenye mtu hapana chezea ni kitu yenye wanaita harusi. Kwa boma, kwa boma usicheze na harusi yako. Kitu kama hii Kiswahili yangu ni kidogo sana kwa sababu ya Kenya. Kama napata mistake tunaendea hapo tu namna hiyo. Furaha kama hii hata ikuwe kama inalala na nione furaha kama hii kwa watoto yangu, kwa watumishi ya Mungu, hata kweli pale imelala ina furaha na kucheka. Inataka kushukuru Mungu kwa watumishi ya Mungu yote yenye iko mahali hapa, inawakaribisha Kenya au na Uganda. Uganda inawapenda. Inakuwa tu hapa na rafiki yangu hapa Kenya, alikuwa ndugu yangu zaidi na kunaingiana kabisa. Okay, siku moja akanivunja moyo polepole na ikasema okay, umemaliza kazi yako. So inataka kusifu Mungu kwa watoto yangu. Watoto yangu munamupa kitu yenye mbao inawezi furahia zaidi. Mtoto yangu kuja mtoto mwenzi yake, na akasema ati kama wakanisa walisema ati itakugoja na itakugoja mpaka wenye utalala na mimi talala mahali pale pale pale. Hata hiyo kitu imefurahia sana. So inataka kusifu Mungu na inasema hivi, watoto yangu yenye wameenda harusi siku ya leo, ninataka unione mimi na mama yako. Mama yako umemuona? Kuna watoto zaidi na watoto hata wamezeeka. Wacha nikuitie kwa watoto wadogo wenyewe. So inashukuru Mungu kwa hiyo. So inatoka mbali mtoto yangu, na inataka kuwaachilia. Inawapenda zaidi, inawapenda zaidi. Uhubiri injili ya Mungu. Wakati mnahubiri injili ya Mungu, inakuambia kama inalala, itacheka na itafurahia. God bless you. Inawapenda. I salute you. I salute you.
Wazazi wetu, tuko na wazazi wetu kina baba ambao wako katikati yetu. Watakuja hapa lakini mmoja ataongea. Hiyo ndio itakuwa utaratibu. Kwa ufupi tu.
Bwana asifiwe sana. Mimi nilikuwa nimeshikilia jambo linaloitwa utaratibu wa Kibukusu, yani kimila ya Kibukusu, tabia. Lakini hiyo hiyo Beti Basakwa, asante. Mwandelelo mwiwachi. Mala kanji wachile musakhulu muno mala bindu bya kimila ye Babukusu yandurakho. Mwami afume sana. Kimila ye Babukusu. Balisokhesya mukho mwana ta. Wandase wanjala marehemu kakhesyanga sina inalakholanga sina. Lakini leo hii kupitia kwa yeye kuhubiri mahali, tulikuwa tumeenda mahali mkutano wa asubuhi. Alihubiri ujumbe mpaka ukanifungua, nikaona hii mambo mengine haitanipeleka mbinguni. Hakuna mahali Biblia imeandika ya kwamba usisamie ukakesya mwana ta, mukho mwana ta. Biblia ngorwa wasoma awe na kambola. Aliko nyo bandika balisokhesya mukho mwana ta. Namwe musani osakhesya mayo rara mawe omukhana ta. Fwe khuli basasi, inye mwebula sesi nebula. Bwana asifiwe sana. So katika hiyo hali mipaka mingine lazima tuachilie ili tuende mbinguni. Mbinguni lazima tuachilie vitu vingine vianguke. Baby, nataka nikushukuru pamoja na Peter hii safari. Mimi siongei mambo ya kienyeji, naongea tu sasa mambo ya kiroho. Mambo ya kiroho, nataka tuanze safari ya kwenda mbinguni. Kwa hiyo Peti alinifungua, samia wasichana wangu wote. Maana nataka niende mbinguni.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Asante, asante.
Kwa hivyo nataka niseme hiyo nikimalizia, sitaki mambo mengi. Nataka nikushukuru Hata umefanya mambo mengine MC pia nataka nikushukuru.
Asante, asante.
Hata nikacheka karibu sana sasa sijui nitafanya nini. Nimecheka sana.
Asante baba.
Kwa hivyo nimecheka na nikafurahia. Kumbe kicheko pia ni dawa.
Kamaliza.
Bwana asifiwe sana. Kama niko kazi yetu.
Asante.
No mali asante. Ube bala imali khule mala kutie mwikulu. Ndiana ko benya olo bali senja mwikulu ta. Alo sali sinenya kuja mwikulu ta. Oh. Mwalekha. No mali nenya kuja mwikulu. Aola ka roma sali sinenya kuja mwikulu. Wenya kuja mwikulu ta bwesi. Nono ka khole khulyo mala wela kufungule kuno ka kuje.
Asante. Asante.
Asante ko.
Kuna washirika wa kanisa letu hapa walitoka mbali, naomba tumwevu kwa sababu ya time. Kuna wachungaji pia wametoka mbali kwa makanisa hapa, naomba muwevu. Yes, kwa sababu ya muda wakwe wetu ndio tunataka waongee. Kwa hivyo nikaribishe tu mandugu za Peter, madada, makazi wote wakuja hapa wawevu wakiwa hapa. Pengine kunaweza kuwemo mwingine tena tukabadilishana na wakwe wetu, maana ukoo yetu izidi kupanuka, si ndio? Balala bali khomasa mnyamwa abukula efo khwabukule wenye mwesi mubukule khewefe abenyekhe line ano eno nendio ichana katali.
Muhehe. Nasoma.
Bwana asifiwe. Kwa majina ni Chantel Mary, niko shule.
Okubola kwa mwana wa nani? Unataka mtoto wa nani bana? Mtuambie kila mtu.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina ni Catherine Sunday na nasoma.
Bwana asifiwe. Kwa majina Naftali Hisa na nasoma.
Praise God. Kwa majina ni Thelma Bitumu, sijaoleka.
Ehe. Kuja kwangu nipe namba nipeane huku.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Tapelo Bitumu, mimi ni mwanafunzi, very single.
Ehe.
Bwana asifiwe. Mi kwa majina naitwa V, nasoma.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Leon Makari na nasoma na niko single. Ehe. For your information.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Olga.
Ngoja, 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 ngoja. Haya, rudia, rudia. Haya, tumsikize vizuri.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Olga, niko single.
Ehe. Pita kwangu nipe namba nisome.
Bwana asifiwe. Kwa majina ni Shambron Nasambu, single. Bwana asifiwe. Kwa majina ni Grace, nasoma.
Bwana asifiwe. Kwa majina ni Fraser nasoma. Bwana asifiwe. Naitwa Success nasoma. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Wendy bado nasoma.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Wayne nasoma. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Blessing nasoma.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Derek.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Samuel bado nasoma.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Ethan Wekesa.
Bwana asifiwe. Naitwa Diana Wanyama.
Ah ah. Sema tu tujue yote.
Bwana Yesu asifiwe. Rebecca Muyoka Wanjala nasoma.
Eh. Oma.
Bwana asifiwe. Ni Masi Wambewa, single. Bwana asifiwe. Naitwa Denzel Makari nasoma.
Bwana asifiwe. Najulikana kama Relex Muhehe, natafuta. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ladies hi. Kama kuna mwenye ameniona akuja hapa nyuma. Asante.
Unasema unatafuta.
Natafuta mtu mimi.
Okay.
Okay, Bwana asifiwe. Kwa majina ni David Wanjala. Kwa hii event nasoma.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Gilbert Makoha. Ni divorce lakini natafuta. Asante. Daudi, watu wameshangaa, wewe endelea kusoma. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe wote. Kwa majina ni Linet Wekesa, nimeoleka.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina ni Caroline Muhehe, nimeolewa. This
Bwana asifiwe.
Mimi naitwa Moses Wanjala Meja, naambia mukhono kwe busuma otasakho mulosi.
Bwana asifiwe. Naitwa Dora Wanjala, niko na mtu.
Bwana asifiwe. Mimi nikishika mic naweza ongea mpaka kesho, lakini ameniwarn, unasikia vile ako na mimi, sitaongea. Mimi ni Catherine Simuli Wanjala Ng'ombe Shiko, ninasoma.
Endelea kusoma. Kwa hivyo hawa wenye umeona hawa, huyu ni mkono yangu, nisi
Mimi nashukuru kwanza, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo, imefana mpaka mvua Mungu ametujalia, haijanyesha, tuko vizuri na wengi wameshiba na tumefurahia. Kitu ninawaambia, kila kitu mweke Mungu mbele. Ukiamini Mungu uko very successful. Asante.
Pige kwa nafasi, lea pia wenzako vile nimekuwa nikiwalea. Baba yetu alituacha, nimekuwa nikilea. Sasa kuja karibu na mimi, tushikane, tulee hii jamii yenye umeona kwa upamoja, kwa sababu mmeungana na Mulamwah, msitutenganishe tena kwa sababu mmeungana. Mulamwah, shikilia wenzako, karibisha wengine kwa boma. Hii familia, mzee akituacha na mama, tulikuwa kitu kimoja, na leo imeidhinisha tena kwa sababu ya hii harusi tumekutana, tumekuwa pamoja, na ninaamini ya kwamba tukitoka hapa hii familia itakuwa na umoja kwa nguvu. Kama kuna kitu chochote, msisikize kutoka kwa majirani, msisikize kutoka kwa marafiki yenu nje, msisikize kutoka kwa watu wengine wa nje wanaleta uadui kwa boma. Kwa sababu leo wachungaji wamewaweka pamoja. Hii kuwaweka pamoja ni kumaanisha kwamba mtuunganishe hii familia, tusaidiane, tufanye vitu zetu kwa pamoja. Hii familia hii ya Wanjala Ng'ombe inajulikana kwa sababu ya umoja. Umeona mababa zetu wako na umoja. Kwa hiyo hata sisi pia tunataka tushikane, tuwe na umoja, tuendeleze, na tukishika hivyo watoto wetu na wajukuu wetu watashikana hadi mwisho mpaka vile ulimwengu utaisha. Sina mengi ila nawatakia ndoa njema, wakati mwema, maisha mema. Mungu wa amani awabariki, awatende mema, na mkitoka hapa hata muongeze last born akuje kwa program aendelee, na mshike kushika, mlete fourth, mlete mpaka wafike 7, maana Bwana amewafungua leo. Si Mungu wa amani awabariki.
Mimi kwa majina ni William Barasa. William Barasa ni baba ya Betty. William Barasa hawezi kusimama vizuri kwa sababu nilipokuwa nasimamia mkoa wa Central Province nilipata accident tukisindikiza president mmoja. Nilikuwa nasimamia Central Province kabla ya kuja Kakamega nikastaafu huko. Nimeshukuru sana kuja hapa kwa sababu hawa watoto wote wawili, Peter na Betty, ni watoto yangu. Niliwajua kitambo sana na wananipenda sana, hata mimi nawapenda sana. Nimeshukuru sana kwa kufanya sherehe kama hii. Ninawaombea waendelee maisha mazuri, wafurahia, tutaendelea kutembeana. Kitu kama hii, maisha kama hii vile wamekaa, Hii muda wamekaa si muda mfupi, hata tunazungumzanga tu na Peter kabla ya hata mtoto yangu kuenda huko, tulikuwa tunatembeleana, mi naenda mpaka kwao, nakaa huko, yeye anakuja ananitembelea. Kitu tu imenizuia kusimama ni accident. Wakati tulikuwa tuna escort President Mwai Kibaki, mimi nilikuwa Provincial Intelligence Officer Central, ndio nikapata accident. Sasa mguu ikaumia, nikafanyiwa pressure, siwezi kutembea. Otherwise tumefurahi sana, tuko hapa na mandugu na madada penda. Kwa hivyo niko na zawadi kidogo ambayo nataka kuwapatia, alafu nilikuja kuwasalamia tena.
Silenge noloma oli papa nduse, papa nduse, mala naloma ndi tawe, khulalola khubone mala nga khwekhalala ne papa wowo. Naloma ali tawe omwana oyo seli ne liteni ta, nono wakilile esiku ya luno yabele endayi. Asandi, asandi sana. Basakwa mwakhole bulayi, mube murio khusimane.
Asante.
Nataka tu kushukuru vijana wetu vile ile kitendo wamefanya siku ya leo. Ninaomba tu ndoa yao ibarikiwe na idumu miaka yote.
Asante.
Thank you very much, Baba. Unaona vile wako very brief.
Yes.
Yeah.
Asifiwe Yesu.
Asifiwe sana.
Asifiwe tena.
Asifiwe Lord.
Se ndine ndefurahi ngali sana umwana wasu the last born, na ninampenda. Sasa nimempenda na Mungu amefanya ishara mzuri sana kunipea apate kupata ndoa, na nimeshukuru Mungu tumemaliza. Sasa naona hakuna yenye naweza sema ni kumbarikia, kumpa tu baraka, wakae vizuri na kijana yangu, na mi najua watakaa, maana naonanga wanakaa tu vizuri, hakuna kitu yenye naonanga ati kesi labda wanasema naenda kufanya kesi hapo kwa Beti.
Asante mama. Asante. Kabisa.
Sasa si wamependana. Sasa nashukuru sana, Mungu awabariki.
Amina.
Unajua uzuri wa kuongea mwisho mwisho ni kwamba kila mtu ashasema ile kitu inatakana kusema. Kwa hivyo na kurudia sio kitu ya muhimu. Kama ishasema nasema. On that note, nitapenda kuintroduce watu kadhaa hapa. Tuko
Your first born. Mukhwasi Peter, sasa saa hii tumekupatia bibi official. Sababu hapo kitambo ulikuwa tu unacheza nini nini. Sasa umeona wazazi wetu wote. Sasa saa hii kuwe Betty, kuwe serious kabisa na maisha. Saa hii kama ukikuja huko nyumbani, mimi nitatetea Mukhwasi Peter. Mimi nakuweka makofi, unarudi kwa Peter. Sababu tulikuwa tumemaliza kila kitu. Sasa unakuja kwangu kufanya nini? Na mbarikiwe.
Mkubwa anaitwa Yasmin Shabram. Nitamuita ajiintroduce tu, alafu pia introduce bwana yake juu ya umri na tuendelee.
Nashukuru pande zote mbili, kwa familia ya kina Peter na familia ya William Barasa. Kwa majina naitwa Yasmin Hassanali, mimi ndio namba 2 kwa wanaharusi. I wish you all the best. Mungu awabariki. Nimetembea na bwana yangu.
Hamjambo, hamjambo tena. Kwa majina mimi naitwa Hassan Ali Shabram. Huyu tunamuita Mama Sophie ama Yasmin, ni mke wangu. Nimefurahi kwa wazee upande wote mbili. Karibuni, nitawakaribisha kwa sababu sisi tunakaa Bungoma. Kwa bibi na bwana harusi, hongera tena. Nimesikia Ken akisema ati sijui ni nini kofi kwa Beti na Peter haiwezi kakua, kwa sababu tumekaa na wao na tunapata ushauri kutoka kwao, na it's an excellent family. I know with the God All is well. Mbele iko sawa. Sina ya kuongea, asanteni sana.
Thank you very much. Asante sana.
Baraka za mjomba, huyu anaitwa Sawa Tobias Umukobero, niyo pete yakamu.
Asante Mukobero.
Asante sana. Kabla watu wakae sana, tuko na present from the family. Present from the Barasa family. Kuna itabidi niwaite kidogo.
Malizeni hapo tafadhali, bi harusi, we need your attention pamoja together na bwana harusi. Upunguze kwa kushuhuta baadaye. Ne bama hani muno cha munju mza kushuhuta.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Caroline Simiyu, ni bibi yake shemeji mkubwa wake.
Asante.
Thank you very much. Kuna zawadi kutoka kwa mama mzazi. Unajua ukianza hivi leo Beth ameanza boma kirasmi, kwa hivyo kuna kitu kama unahitaji mtungi, kifagio, uteo na kadhalika.
Leta, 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 leta.
Ningependa DJ aweke wimbo mzuri wanapoleta zile vitu kutoka kule, zawadi ya mama, hizo vitu zote, vitu za nyumba, kuanzia kifagio, kila kitu na kadhalika.
DJ weka weka.
Ndio wale wanabeba wanakuja. Wimbo tafadhali DJ.
Come on, come on, come on. Leta, leta, leta. Marafiki zote upande wa kina Pastor Beth, tafadhali kujeni. Wengine wote upande wa Pastor Beth, kama uko na zawadi, njoo, njoo, njoo. This is your time. Tunamalizia wengine kama una zawadi upande wa Pastor Beth, tafadhali njoo. Punguza ushuhuda, punguza ushuhuda, punguza ushuhuda. Kabisa, kabisa, kabisa. Haya. Naomba yule ambaye anajiandaa kwa kukata keki, tafadhali watu wasiende. Hii keki ni kubwa sana. Because of time bwana, naomba yule ukata keki ajiandae, tafadhali ajiandae. Nikipanga Daughters of Zion na zawadi yao. Wale wengine ambao mko na zawadi tafadhali hatujawaita because of time. Niruhusu niseme kwamba tuweze kuja wote kwa ujumla ili kwamba tusave wala timu jeshi, timu jeshi, timu jeshi. Hao ni timu jeshi na zawadi yao, asante sana. Photo man yuko wapi? Okay, thank you. Yes, timu jeshi, timu jeshi. Timu jeshi, pianeni, pianeni. Kuna wengine wamejipanga nyuma. Haya, timu jeshi tafadhali, save time, save time. Daughters of Zion. Yes, timu jeshi. Salamu imetosha.
Zion. Nimewapatia 30 seconds. Daughters of Zion, 30 seconds. Asante sana Daughters of Zion, asante sana Daughters of Zion. Next, marafiki wengine wote. It is your turn. Yeah. Chunga makeup, usihage sana. Pole pole, kwa haraka, kwa haraka. Sekunde moja, hagi ya sekunde moja imetosha. Next, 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 next. Kwa haraka tafadhali. Kwa haraka sana, kwa haraka sana, kwa haraka sana. Kwa haraka. Oroi ushuda baadaye. Ushuda baadaye.
Too sweet to waste. Too sweet to waste. Look at the sweetness that Beth and Peter has brought on the table today. Now, before us we have a cake. Na kama kawaida chakula lazima kiwe na chumvi na pia lazima kiwe na sukari. Bila chumvi, bila sukari, chakula ni tasteless. Kwa hivyo hata hii imeundwa kwa chumvi na pia ikatumika kwa sukari pia, ndiposa iwe tamu. Sababu ya kusema hivi ni kwamba maisha saa zingine huwa na chumvi na pia huwa na sukari. But the foundation of it all ya kwamba all these things make life sweet. So as you eat this cake, be assured that life is too sweet to waste. Amen. I want to welcome the bride and the groom. Yes, I want to welcome the bride over from there.
Amen. Let us believe and pray. Father Lord, we thank you for this food, for this cake that is prepared before us. We sanctify it by the blood of Jesus. And I pray that whoever shall take a piece of this, Almighty God, their life shall never remain the same. You shall change their lives, Almighty. Whoever came in this wedding sick or having other infirmities, I declare as you eat this cake, may you receive your healing in the mighty name of Jesus. I thank you, Lord, for everyone. I declare the blood of Jesus as we take it in the mighty name of Jesus Christ, we pray and believe.
Thank you so much. So ningependa nawisha mikono kidogo kwa sababu tunaelewa tumesalamiwa na mikono haiko very, very clean to use when eating. So yes, bwana harusi anaoshwa mikono. Uliambiwa kazi yako ni kupiga makofi. Naomba ukapigie bi harusi makofi kwa kumsafisha mumewe. Kisha watachukua kisu waweze kukata keki.
Vipi?
There they go. DJ utatupatia wimbo ama pambio ili wakate keki, ama nikuimbie ile yenye niko karibu kutoa. Keki itavunjika. Weka wimbo ingine.
Acha nikuangalie jina yake,
Asante. Kata keki mama. Unaweza kata na shangwe na vigelegele. Ndio hiyo unakata keki. Usipopiga wewe sahau kukula. Shangwe na vigelegele. Keki inakatwa. Keki inakatwa. Wakati tumengoja umefika. Kata keki na maua. Kata keki kwa Kwa nafasi yako, na ni usipopiga makofi Beth anaweza kula hii yote. Ama apake kwa booth aende naye. Piga makofi na shangwe na usiwe na wivu. Yes. Haya ni wakati wa kunyweshana. Isije kanyonga hivi yeyote. Hatuna madaktari hapa, hata kama wako bado hatuwezi kuwapea kazi, lazima wanyweshwe, wanyweshane or the formula they have, ili keki iteremke nao. It is the time. Nywesha. Okay, nipigie kwa makofi. Piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi. Ah, are you okay? Ask your friend, is he okay? Thank you. Now, nataka tuende kwa best couple. Kuna wale ambao ni wasimamizi wao. Best couples wako tayari? Chunga usikate hiyo kitu ndogo sana, tutarudia. Tutarudia. Life is too sweet to waste. Look at life. See life, see life. See life, see life. Yaani saa zingine unaletewa chakula unaanza kudance kwanza. Unaangalia utamu wa chakula una dance kwanza before ukule. Thank you. Thank you. That is awesome. Baba pia anasema ni tamu na yeye analisha mama.
Ndugu zangu, tuungane kwa pamoja, kwa umoja, tumpambe maua Yesu leo, maua yetu ya sifa. Njooni watu wa Mungu, tumpambe Yesu.
And Mrs. Sylvia Namanda wako hapa, nao wana ishara kubwa sana katika harusi hii. Chukueni nafasi yenu, tunawapenda, tunawaheshimu. Asanteni kukubali kusimama na harusi hii.
Yesu, Yesu, Kwani Yesu ni wa thamani kuliko mawe ya dhahabu.
Let's make sure that everyone gets a piece. Hii ni wakati umengoja sana, sasa ngoja usitoke. Make sure that they are all taking a piece. Tamu, it is too sweet to waste. Hello? Men, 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 men. Take one plate, go serve yourself and get out of this place. We don't need men here. I only want ladies here. Come. You make sure where you've gone, you don't go back, please. My maids, you are among I didn't want you here. Thank you. Patia.
Anguka nao kako single for now. Mteja patikani hadi late night saa 6 ndo taniwai nikupeni na hii sukate call niko chomba ya G.
Unamalizia.
God found me a woman, my woman, my priority. She fell in love with the wire. She means the whole world to me. Yeah. You love me better, better than I love myself. I just want you to know. You trust me better, Better than I trust myself. I just wanna give you love. 'Cause when I close my eyes, I know you are right here with me by my side forever. Do you know how much I pray for you? Oh, I pray for so long for you, darling. Be mine forever. I promise to never lay you down, baby. This is my vow. I belong to you. You belong to me. I give you my heart. Ooh, yeah. This is my vow. When you see the red, I be your umbrella. I give you my heart. Yeah. This is my vow. Mapenzi yetu yatakuwa milele milele. We utaona, utaona, we utaona. Isana hawe ni maana. I love you like Christ left church. Nobody could take your place, yeah. You are my number one. And I'm gonna be faithful, make your day so wonderful. Honey, can I take your pain away, far away? You love me better, better than I love myself. I just want you to know you trust me better, better than I trust myself. I just wanna give you love. 'Cause